Dua za aina tatu ni zenye kukubaliwa. Tena Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweka na sifa ya kwamba hakuna shaka yoyote katika kukubaliwa dua za watu hao. Dua ya mzazi kwa mtoto wake, iwe dua ya maangamizi, iwe dua ya manufaa, yoyote atakayomwombea mzazi kwa mtoto wake, muda wa kuwa dua hiyo aliyoiomba haihusiani na sababu kwamba mtoto pengine amemkatalia kwenye kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekikataza, basi mzazi huyo dua yake huwa inakubaliwa. Mtu wa pili, dua ya mtu anayesafiri. Tunamzungumzia yule ambaye ametoka kwenye mji wake anaoishi amekwenda sehemu nyingine, chochote atakachokuwa amesafiria, wakati yupo safarini, mtu huyu akiomba dua yake, dua yake huwa ni yenye kukubaliwa, na anakuwa hivyo mpaka atakapokuwa amerudi katika mji wake. Mtu wa tatu au dua ya tatu, dua ya mtu aliyedhulumiwa. Ni wangapi ambao wajane wanalia katika starehe za matajiri, lakini wale waliodhulumu huwa wanayatezea mfanyia maskhara na kuwatolea maneno ya kejeli zile dua za wale waliodhulumiwa.